HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na tunakwenda kushuhudia sasa washindi, mchezaji bora, goalkeeper, pia kocha, timu bora tumeshaiona. Timu ya kwanza ni R1, ya pili ni Bitu Regideso na ya tatu inakuja kwenda ya inakuja kufuata ni timu
Timu ambayo imezawadiwa mpira na mdhamini Abuba Mulumba Ramazani ni timu ya Club United. Club United, karibuni mchukue mpira wenu kutoka kwa mdhamini Abuba Mulumba Ramazani. Club United, karibuni Club United.
Sogea hivi.
Club United, karibuni, karibuni kuchukua mpira wenu kutoka kwa mdhamini Abuba Mulumba Ramazani. Baada ya hapo timu ya Manakali, karibuni sana kuchukua zawadi kutoka kwa mdhamini Abuba Mulumba Ramazani. Amezawadia timu ya Manadekali mpira mmoja. Baada ya hapo timu ya SD Sport, karibuni kuchukua mpira ambayo ni zawadi kutoka kwa mdhamini Abuba Mulumba Ramazani. Baada ya hapo timu ya Mauzo Dragon, karibuni kuchukua zawadi yenu ya mpira kutoka kwa mdhamini Abuba Mulumba Ramazani. Mauzo Dragon, karibu kiongozi wa Mauzo Dragon kuchukua zawadi ya mpira kutoka kwa Abuba Mulumba Ramazani. Nafikiri hizo ni zawadi kutoka kwa mdhamini wetu Abuba Mulumba Ramazani. Kila timu nafikiri kwamba imepata zawadi ya mpira mmoja.
Pengela sasa.
Tunaingia na hatua ya pili. Hatua ya pili, karibuni marefari wa mchezo, karibuni marefari wote wanne, karibuni. Karibuni marefari wote wanne ili kuchukua medali zenu. Hongereni sana vijana, hongereni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Naona leo kazi ilikuwa ni vizuri sana. Hao ndio marefari wetu ambao wamegonga fainali hii ya watoto wadogo. Hehe. Asanteni sana. Baada ya hapo tunaendelea na kipindi cha pili. Mashabiki bora wa ligi ya Shabani watoto wadogo Cup. Mashabiki bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions ni mashabiki wa Mama Samia Mauzo Dragon. Karibuni mashabiki wa Mama Samia Mauzo Dragon, karibuni, karibuni. Hao ni mashabiki bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions. Hongereni sana, hongereni sana mashabiki wa Mauzo Dragon. Baada ya hapo tunaendelea na timu ya nizamu kwenye ligi hii ya watoto wadogo Champions. Ni timu ya SD Sport. Karibuni. Timu ya nizamu ni timu ya SD Sports. Karibuni sana, karibuni sana.
Tunaendelea na refari bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions. Refari bora si mwingine ni Bukuru Jamari. Bukuru Jamari, karibu sana, karibu sana. Bukuru Jamari, karibu sana. Baada ya hapo tunaendelea na kocha bora wa ligi hii ya watoto wadogo.
Bukuru hayupo.
Tunaendelea na kocha bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions, si mwingine kocha bora wa ligi hii. Si vipi?
Wamezuia mai, wamezuia.
Kocha bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions si mwingine ni Adamu Amisi kutoka Regideso. Hongera sana, hongera sana kocha. Huyu ndo kocha bora wa ligi ya watoto wadogo Champions. Jamani, huyu ni kocha, nafikiri kwamba ndio ligi yake ya pili kwenye timu ya Regideso, na ligi yake ya pili amefika hatua ya finali. Tunaendelea na chipukizi bora wa ligi ya watoto wadogo Champions, si mwingine ni Martin Monga kutoka SD Sports. Martin Monga kutoka SD Sports. Karibu Martin Monga, karibu, karibu Martin Monga, karibu Martin Monga. Asante sana, asante sana. Huyu ndio chipukizi bora wa ligi ya watoto wadogo Champions. Tunaendelea na kipa bora wa ligi ya watoto wadogo Champions. Kipa bora, kipa bora, kipa bora, kipa bora, si mwingine ni Asumani Eninga. Karibu Asumani Eninga kwenye ukumbi, si mwingine ni Asumani Eninga. Asante sana, asante sana Asumani Eninga, karibu sana, karibu sana Asumani Eninga. Tunatembea na muda, tunatembea na muda jamani, tunatembea na muda. Ndio kipa bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions, Asumani Eninga kutoka timu ya R1. Beki bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions, beki bora, beki bora, beki bora, si mwingine ni Coman Pesabili kutoka R1 Sports. Coman, Coman, Coman Bili, Coman, Coman, Coman. Huyu ni beki bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions. Tunaendelea na mfungaji bora, Mfungaji bora wa ligi ya watoto wadogo Champions, mfungaji bora si mwingine ni Ramazani Mlengwa kutoka Maladekali. Ramazani, Ramazani, hongera sana, hongera sana kijana, hongera sana. Yaani umejitahidi vya kutosha kijana, hongera sana. Tunaendelea, tunaendelea. Hey, hey, hey. Mchezaji bora tunaendelea na mchezaji bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions. Mchezaji bora si mwingine ni Dunia Kasmus. Dunia kutoka timu ya R1. Dunia kutoka kwenye timu ya R1. Huyu ni mchezaji bora wa ligi hii ya watoto wadogo Champions. Mama Igwene, karibu, karibu mbele Mama Igwene. Ni muda wako sasa Mama Igwene, karibu. Tunaingia kwenye kipindi kingine cha pili, maana tulikuwa tunatoa zawadi za watoto wadogo Champions. Baada ya hapo tunaendelea na zawadi za mdhamini wetu Higuain Media. Higuain Media ametoa zawadi mbalimbali kwa wachezaji. Tunaanza na zawadi ya kwanza. Ametoa zawadi ya kwanza kwa mchezaji bora. Mchezaji bora wa ligi hii ametoa zawadi ya kiatu pamoja na socks. Karibu ndugu Dunia, karibu Dunia, karibu mchezaji bora. Mchezaji bora wa ligi hii umezawadiwa zawadi ya kiatu pamoja na socks na mdhamini Higuain Media. Kutoka kwa mdhamini Higuain Media, zawadi yako ni ya kiatu pamoja na soksi, ndugu Dunia. Hiyo ni zawadi kutoka kwa mdhamini Higuain Media. Hiyo ni zawadi ya mchezaji bora wa ligi ya watoto wa. Hongera sana, hongera sana kijana. Tunaendelea na zawadi ya kocha bora. Kocha bora amezawadiwa kiatu pamoja na bipsi. Karibu ndugu Adamu kuchukua kiatu pamoja na bipsi kama zawadi ya Higuain Media. Hiyo ni zawadi ya Higuain Media baba.
Hiyo ni zawadi mdhamini wetu Higuain Media. Tunaendelea na zawadi ya kocha mshindi wa mechi. Kocha mshindi wa mechi, karibu, umezawadiwa zawadi ya bipsi na mdhamini Higuain Media. Kocha mshindi wa mechi, kocha mshindi wa mechi, karibu, karibu. Tunaendelea na kiongozi bora. Watu wa R1 mnasumbua sana kule, watu wa R1 mnasumbua sana. Hiyo ni zawadi umezawadiwa na Higuain Media. Kiongozi bora amezawadiwa zawadi ya bahasha. Kiongozi bora ni Loondo. Loondo, sogea hapo uchukue bahasha yako. Loondo, Loondo, kama upo karibu sogea.
Changeni kwanza kidogo dogo. Yaani
Hiyo ni zawadi ambayo umezawadiwa kiongozi. Kocha Karim, karibu uchukue bahasha yako ambayo umepewa zawadi na Higuain Media. Kocha Karim.
Basi.
Hiyo ni zawadi imepewa na Higuain Media. Hongera sana kocha Karim. Tunaendelea na mfungaji bora. Mfungaji bora umepewa zawadi ya soksi na Higuain Media. Mfungaji bora Rama. Rama, sogea uchukue soksi yako. Rama, Rama. Mfungaji bora wa ligi ya watoto wadogo Champions Rama, sogea uchukue bahasha yako au soksi yako, karibu. Uko na zawadi ya soksi baba. Hiyo ni zawadi muhimu sana kwako. Hiyo ni zawadi ya soksi. Baada ya hapo tunaingia kwenye hatua ya mwisho ambapo ni hatua muhimu sana, ndio watu wote wanasubiri kwa hamu. Tunaanza na mshindi wa nne. Mshindi wa nne kwenye ligi hii ya watoto wadogo Champions ni timu ya SD Sports. Timu ya SD Sports, karibuni kuchukua bahasha yenu ya mshindi wa nne kwenye ligi hii. Tunaendelea na mshindi wa tatu wa ligi hii ya watoto wadogo Champions ni timu ya Hodari FC. Karibuni Hodari FC. Hao ndio washindi watatu kwenye ligi hii Ya watoto wadogo Champions. Hongereni sana, hongereni sana timu ya Hodari FC. Kama taratibu wetu, tafadhali sana washindi wote ambao walifika fainali tujipange kule nyuma kuu. RS Sport tunaikaa upande na upande, Regideso tunawaweka katikati, twende kule sisi wote. Tuwai, tuwai. Tunatembea na muda, tunatembea na muda. Tunaendelea na kutoa zawadi mbalimbali. Tunaingia kwenye zawadi za washindi. Mshindi wa pili wa ligi ya watoto wadogo Champions, mshindi wa pili ni timu ya Regideso. Karibuni, karibuni timu ya Regideso. Hongereni sana. Kuanzia hatua ya makundi mpaka mmefanikisha kufika finali. Hongereni sana. Nafikiri kwamba mmekutana na changamoto mbalimbali kwenye ligi hii, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuimaliza sakata hii ya watoto wadogo Champions kwa siku ya leo ya tariki 17 ya mwezi wa 8.
Bado wanavaa medali kama unavyoona. Hao ni wachezaji wa timu ya Regideso Pito baada ya kutoka mshindi wa pili, na hiyo hapo ni zawadi ambao wanakwenda kuvisha medali baada ya kupambana sana na kufika hatua ya fainali, lakini kupigwa vibaya na timu ya R1 kwa misumari miwili ya moto. Msumari mmoja ambao ulipigwa kipindi cha kwanza, ulipigwa msumari na dakika za mwanzoni sana, naweza kusema dakika ya kwanza ya pili msumari kwa umeingia, na kipindi cha pili wakaja kupigwa dakika 25 msumari wa moto, na ambao ulikuja kuleta majonzi makubwa kwa mashabiki wao, na kukata tumaini na kusema kuwa tayari tumenyang'anywa ubingwa, kwa sababu ilikuwa haina gisi, muda umekwenda umekatika, na hakuna gisi ya kupangua misumari miwili ya moto ambayo ilipigwa na timu ya R1. Mpaka sasa wanakwenda kumalizia watu wa timu ya Regideso Pito kuvaa medali, lakini wote wanakuwa wanavaa medali hizo na wanakuwa wanazivua kwa sababu hawana furaha nazo na uona nani. Tunaendelea tuweze kuona wachezaji na washindi wa watoto wadogo cup. Basi ni zamu ya mabingwa wanakwenda kutoa zawadi.
Naoza wa Regideso, naoza wa Regideso unahitajika. Tunaingia sasa kwenye zawadi Ya mbabe wa ligi ya watoto wadogo Champions. Subirini wababe, subirini kwanza wababe. Nafikiri kwamba ligi ya kwanza ya watoto wadogo Champions, wabingwa walikuwa ni timu ya Abe Kroabe. Ligi yao ya pili mabingwa ni timu ya R1. Mabingwa karibuni, karibuni mabingwa wa ligi ya watoto wadogo R1, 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 karibuni. Hao ndio mabingwa wa ligi hii baada ya Abe Croix, wao wamefuata kuchukua ubingwa.
Bwana, baada ya kuchukua ubingwa wanakwenda kuvaa medali, na kama unavyoona wanashabikia kwa ushindi wa msumari bao mbili ambao walipata timu ya R1. Pia bila kusahau wamepata golikipa bora ni wa R1, mchezaji bora ni wa R1. Hivyo ni vitu ambavyo wanajivunia, ni vitu ambavyo wanajivunia, hawatakuja kusahau timu ya R1. Na wanakuwa na vibe kubwa sana mpaka inafikia tu anawaambia kuwa subiri subiri tuweze kuona nani ambaye bwana, hiyo ni vibe kubwa ya watu wa R1 wakiwa wanashabikia. Mashabiki na wachezaji wanakwenda.
Hiyo ngoma baadaye. DJ, tafadhali sana, tafadhali sana. Utatuletea vurugu kwenye hiyo ngoma. Tafadhali sana.
Baada ya kustopisha mziki, wenyewe wameamua kuanza kujiwekea meto na kuweka vionjo vikali kwenye nyimbo yao ya R1 Sinyo mabingwa. Hakuna wa kutupinga. Wapinzani wanawakera na wanawakera kwa misumari miwili ya moto. Lazima wawakere, lazima waumize wapinzani. Wanabaki wanadua kwa dakika hizi za lala salama baada ya kupigwa misumari miwili ya moto ambao imeleta majonzi makubwa kwa timu ya Regideso Bilon Bito.
Kombe lenyewe. Karibu sana, karibu dada.
Na wanamkaribisha,
Karibu sana dada. Huo ndio kombe ya
anapeleka kombe ya mabingwa waende kukabidhiwa. Wamejiandaa kwa shamra shamra, wamejiandaa kwa vibe kubwa mashabiki wa timu ya R1. Ni ubingwa kwa mara ya 4 wanachukua timu ya R1. Ni vibe kubwa sana, ni furaha kubwa sana wanapeleka kwenye kijiji chao. Ni mabingwa wa zone ya 6, hawana mpinzani. Wanaonyesha kuwa walikuwa wenyewe ni mabingwa. Ni timu ya kutegemea katika zone yao ya 6. Lazima watabaki na historia kubwa sana na hakuna mtu ambaye atakuja kusahau furaha ambao walipata timu ya R1 kwa wapinzani wao, kwa majirani wao wa zone moja, zone ya 6 wote. Ni furaha kubwa, vibe unaiona, wote wana shamra shamra, wanatamani wapewe kombe lao waweze kuondoka, wanatamani wapewe kinyang'anyiro chao waweze kuondoka. Ilikuwa matimu na matimu ambao walikuwa wanawania, walikuwa wanawania kombe hili wamekosa, lakini tunamwona Mama Deville wa R, mwenyekiti wa R1 anaingia, anakwenda kumkumbatia Papate Kambi, anakwenda kumkumbatia Dezone wa zone ya pili, pia Dezone wa michezo. Na tunaona wanapongezana kamati ya watoto wadogo club wanapongezana, lakini vile wanakabidhiwa kombe lao, wanasubiri, wananyatia. Vibe kubwa kama unavyoiona. Hii hapa ni timu ya R1, mabingwa kwa mara ya 4, finali 4 wamefika na zote wametendea haki, ni zote wamechukua, ni zote wanasema kuwa ni za kwetu. Hawajawahi kufeli finali hata moja, zote 4 wamefika na wametendea haki. Vibe kubwa wanapeleka kwenye zone ya 6, ni furaha kubwa wanapeleka kwenye timu yao ya R1. Bwana, hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4 nikuletea matangazo moja kwa moja. Hongereni na pongezi zote tena kwa Sendo HD Mwamba, ameleta burudani za kutosha. Mama David, furaha inazidi,
Burudani kwa wote.